Afya njema na kutuwezesha kufika mahali hapa kujumuika nasi katika hafla hii fupi ya utiaji saini mikataba ya ununuzi wa mabomba na pampu. Na nitumie fursa hii, Mheshimiwa Waziri, kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu jana, mbunge wa Hai, kwa sababu jana mpaka jioni tunaongea alikuwa jimboni kwake, lakini nimeshangaa asubuhi yuko hapa. Na hii ni dhahiri inaonyesha kwamba ni namna gani anafuatilia sana utekelezaji wa miradi ambayo tumeipanga kutekeleza mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka kuwa katika uzinduzi wa mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 uliofanyika tarehe 10 mwezi Oktoba 2021 jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliufahamisha umma wa Tanzania kuhusu fedha zilizopatikana kutoka Shirika la Kimataifa la Fedha IMF kwa ajili ya mapambano dhidi ya gonjwa hatari la Uviko 19. Na kupitia uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais aliwafahamisha Watanzania kwamba tofauti na baadhi ya nchi zilizopata fedha kutoka IMF kwa lengo la hilo hilo la kupambana na ugonjwa wa Uviko 19, kwa upande wa serikali yake awamu ya sita ilifanikiwa kuishawishi IMF kutumia sehemu ya fedha hiyo kutekeleza miradi ambayo inachangia moja kwa moja kwenye mapambano dhidi ya Uviko 19. Mojawapo ya miradi hiyo ni miradi iliyopo kwenye sekta ya maji. Kupitia mpango huu, sekta ya maji kwa ujumla wake imetengewa jumla ya shilingi bilioni 139 milioni 354 laki tano sabini na tatu elfu mia saba tisini na nane na senti 37 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji na ununuzi wa mitambo na vitendea kazi vitakavyoboresha na kuongeza kasi ya utafiti na uchimbaji wa visima pamoja na ujenzi wa mabwawa. Kwa upande wa vijijini, eneo ambalo linasimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini limetengewa jumla ya shilingi bilioni 79 milioni 33 laki saba hamsini na tatu elfu mia nane na hamsini.
Ukiaminiwa aminika. Mheshimiwa Rais, moja ya maelekezo yote ambayo ametupa sisi viongozi wa wizara ni kuhakikisha kazi tunazopata tunawapatia wazabuni wetu wa ndani. Hiyo ni imani kubwa sana. Naomba mkaifanye kazi hii kwa imani kubwa kama mlivyoaminiwa. Mmepewa kazi, nendeni mkafanye kazi. Hatutofurahi kuona ubabaishaji na bla bla maneno wakati sisi tunachotaka ni utekelezaji. Huu ni mradi ambao umepewa muda maalum kwamba itakapofika Juni mradi umekamilika, lakini sisi malengo yetu mpaka mwezi wa 4 tuwe tumeukamilisha miradi yetu ya maji. Tumekubaliana kwamba mradi wa maji sehemu kubwa juu ya utekelezaji wake unategemeana na pampu, utekelezaji wake unategemeana na mabomba, na ndio maana tumetumia huu ubunifu pasipo kuchelewesha juu ya utekelezaji wake wa miradi ya maji. Kwa hiyo watu wa pampu, watu wa mabomba mpo hapa, tunataka kazi iende ikaanze mara moja. Nimepewa ombi hapa na mkurugenzi wa RUWASA kwamba leo tunasaini mikataba, lakini kuna swala zima la msamaha wa kodi. Muda unachukua zaidi ya miezi miwili kupata. Nimefanya mazungumzo na kamishna wa TRA sasa hivi hapa, ameniambia dokumenti hizo mkiwa mmezikamilisha kwa haraka, na najua mmezikamilisha, ndani ya siku 3 anazitoa ili nyinyi muweze kuendelea katika majukumu yenu. Kwa hiyo DG, nenda kakamilishe dokumenti, peleka hapo TRA, wametupa muda wa siku 3, dokumenti zote watakuwa wamezitoa. Kwa hiyo watu kwa maana wa zabuni hamna kikwazo, nendeni mkafanye kazi. Tunajua kabisa utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Sisi fedha tumepewa na Mheshimiwa Rais, si mradi wa bra bra maneno. Tumepewa bilioni 139 na eneo hili la pampu na mabomba ni bilioni 35. DG, hili hawa watu wasiwe na kisingizio, nenda kawapatie advance pesa waanze waweze kufanya kazi. Tusiwapowapatia pesa sasa hivi itakuja kisingizio material yapo nje ya nchi sijui nini. Wape pesa baadhi, kama wanahitaji kuagiza material wao wamekushaagiza, kazi iendelee ili sisi tusikwame, miradi yetu iendelee. Na niwaombe sana wahandisi wetu wa maji, mradi wa maji una sehemu kuu 3 ama 4.
Sehemu ya kwanza chanzo cha maji kwa maana ya kisima au unaweza ikawa mto ama chemchem. Sehemu ya pili kwa maana ya distribution, kwa maana ya matenki. Eneo la tatu distribution na usambazaji. Kwa hiyo nini maana yake? Kama una kisima na kitakuwa kimekwisha chimbwa, maana yake ukishaweka pampu na mabomba, sisi tunategemea watu wataanza kunywa maji hata tenki halijaanza kukamilika. Kwa hiyo lazima twende tukabadilike juu ya utekelezaji wetu wa miradi ya maji. Tunataka tuone maeneo mbalimbali nchini ardhi inachifuliwa kuhakikisha kwamba miradi ya maji inatekelezeka. Mimi nikiwa kama waziri wa maji pamoja na timu nzima ya Wizara ya Maji, kwa maana naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, mimi naanza ziara rasmi tarehe 14. Tunaanza mkoa wa Katavi, tutaenda Rukwa, tutaenda Songwe na wenzangu nao watagawana katika maeneo mengine yote nchi nzima kufuatilia na kusimamia miradi yetu ya maji. DG, naomba uwaambie wahandisi wetu wa maji na wakandarasi wajipange. Mhandisi ambaye atabaki kushangaa shangaa ajui la kufanya, tutamuondoa. Sisi hatutokubali kukwama. Kikubwa tunachotaka ni matokeo. Kauli mbiu ya RUWASA, maji bombani. Tunataka tukayaone maji bombani katika kuhakikisha maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani yanaenda kutekelezeka. Mimi sina mashaka kabisa na wazabuni, nafanya kazi kubwa, naomba mkatuongezee imani. Kazi hii mnaiweza, tena mnaiweza sana. Twendeni tukadeliver kwa muda mfupi. Mmezungumza swala la msamaha kodi, tumeshapata assurance. Twendeni tukafanye kazi. Watu wa pampu, fanyeni mchakato wenu kwa haraka, mtupatie pampu. Swala la pesa, DG amejipanga vizuri na nimeshampa maelekezo. Pesa itatoka, hatutaki kisingizio. Tunachotaka tuone maeneo mbalimbali nchini, mikoani, wilayani wakipokea mabomba na utekelezaji wake unatekelezeka. Kubwa ni waombe sana wahandisi ambao wanaotekeleza miradi wakawashirikishe viongozi, wakawashirikishe wananchi, wasifanye mambo yao kienyeji yenyeji. Viongozi wapo wa maeneo husika waweze kujua kazi kubwa ambayo anaofanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anatambua waathirika wakubwa katika swala zima la maji ni akina mama, na maelekezo yake ameweka bayana. Hataki kusikia, hataki kuona wakina mama wameteseka. Ametupatia fedha bilioni 139, twende tukanunue mitambo ya uchimbaji visima, twende tukanunue mitambo kwa ajili ya uchimbaji mabwawa, twende tukatekeleze miradi ya maji zaidi ya 218, 172 tunaenda kuitekeleza vijijini. Haya ni mapinduzi makubwa na tunampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa namna ya kipekee nishukuru Bunge kwa namna ya ushirikiano mkubwa unaotupa sisi wizara yetu ya maji, hususan katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa namna ya kipekee nimpongeze sana spika wetu wa Bunge pamoja na naibu spika na viongozi wote, kwa maana waheshimiwa wabunge, kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wanaotupatia sisi wizara ya maji, na sisi tutafanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa namna ya kipekee leo nimefurahi kwa kweli, hata bunge hili tukenda nitakuwa nimepumua. Mheshimiwa mbunge Salasisha ameingia bungeni, moja ya moto mkubwa sana ni mradi wake huu. Nimeupigania sana, na moja ya kipimo cha mheshimiwa mbunge ni matokeo. Hongera sana kakaangu. Mungu akubariki sana. Leo tumesaini na mkandarasi Help Desk, hatuna mashaka naye. Moja wa wakandarasi wazuri ambao wana uwezo juu ya utekelezaji wa miradi yao ni huyu bwana. Hatutegemei kuona mradi huu unatumia muda mrefu sana. Nitampa assurance. Naona hapa kuna advance payment zaidi ya milioni 600. Nitailipa ndani ya mwezi huu kuhakikisha mradi unaanza, ili katika kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati na wananchi wa jimbo lako la Hai ambao wameteseka kwa muda mrefu juu ya swala zima la maji, tunakwenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani katika kuhakikisha tunamsupport mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri inayoyafanya. Niwaombe sana wananchi wa Hai, wana mbunge mzuri ambaye kila kukicha anapigana, si mara moja hadi usiku unatupigia simu katika kuhakikisha kwamba swala la maji katika jimbo lako la Hai linakuwa si tatizo. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tunakupa assurance, tutakupa support katika kuhakikisha wanahai wanapata huduma ya maji safi na salama. RM, nikupongeze sana RM wa Kilimanjaro kwa kazi kubwa na nzuri. Jipange sasa, mradi leo umesainiwa kubwa, watu hawahitaji kuona tu saini, watu wanachotaka kuona utekelezaji katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama.
RUWASA mimi sina maneno mengi sana, nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu naona kabisa mabadiliko makubwa yanayofanyika vijijini. Naona kazi kubwa ambayo unaifanya DG wa RUWASA, nikupongeze pamoja na management nzima ya RUWASA kwa kazi kubwa nzuri mnayofanya. Asanteni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu.